Surat Ash-Sharh imeteremka Makka. Inathibitisha sura hii kwamba Mwenyezi Mungu ameukunjua moyo wa nabii wake na akaufanya ndipo pahala pa kuteremkia siri na ilmu, na akaondoa matatizo yaliyokuwa yakimthakilisha mgongo wake, nayo ni katika mizigo ya kazi ya dawa, yani wito. Na akalikutanisha jina lake Mwenyezi Mungu na jina lake mtume katika asli ya iman na alama za dini. Kisha aya hizi zikataja sunna ya Mwenyezi Mungu ya kuambatisha mepesi na mazito, dhiki na faraji, na zikamtaka mtume kila anapopata nafasi kutokana na kutenda kheri, atende kheri nyingine, na afanye lengo lake ni Mola wake mlezi, kwani yeye ni muweza wa kumsaidia.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
Alam nashrah laka sadrak
Hatukukukunjulia kifua chako
wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak
na tukakuondolea mzigo wako uliovunja mgongo wako
wa rafa'na laka dhikrak
na tukakunyanyulia utajo wako.
Fa inna ma'al 'usri yusra,
Basi kwa hakika pamoja na uzito upo wepesi.
Inna ma'al 'usri yusra,
Hakika pamoja na uzito upo wepesi.
Fa idha faraghta fansab
Na ukipata faragha fanya juhudi.
Wa ila rabbika farghab,
Na Mola wako mlezi ndiyo mshughulikie.